Karibu tena rafiki katika majifunzo ya Biblia kwa njia ya mwongozo wa kujifunza Biblia lesoni, na tunaendelea na robo sasa ya pili mwaka 2021, robo ambayo ina mada nzuri ambayo tumekwisha kuitangulia kwa utangulizi mzuri hapo jana, na mada hiyo inasema ahadi, agano la Mungu la milele. Ahadi, agano la Mungu la milele. Tunaenda kuchunguza juu ya namna gani Mungu ametupatia ahadi, namna gani Mungu ametupatia agano la milele. Na somo la kwanza ni somo zuri ambalo linaenda kuuliza swali linalosema nini kilitokea, ni kipi kilichojili juu ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu alikuwa katika hali njema ya maisha, mwanadamu alikuwa katika hali nzuri ya maisha. Ni kweli Mungu alitamani, ni kweli Mungu alikuwa na namna ya kumfanya mwanadamu aendelee kuishi katika hali ya utakatifu, lakini ni kipi ambacho kilijiri? Karibu tuweze kuchunguza somo hili, na kabla ya kuendelea sana tumwalike Roho atuongoze. Mungu wa mbinguni, asante kwa kutupatia fursa hii sisi pamoja na wasikilizaji mbalimbali ambao tunaendelea kujifunza masomo haya. Endelea kutubariki, endelea kutufundisha, tuhekimishe katika neno lako hili kupitia masomo haya, ni katika jina lake Yesu Kristo, amen. Nini kilitokea? Fungu la kukalili Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 hadi mstari wa 27 linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27 anasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Katika fungu hili tunaona ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu. Naam, tutaenda kuchunguza kwa uzuri zaidi juu ya habari hii, lakini kwanza tutafakari jambo moja ya kwamba maisha yetu kwa namna fulani, namna moja ama nyingine, hayatufurahishi. Ni kweli tunaishi, lakini tunayo huzuni, lakini tunayo majanga, lakini tunayo magonjwa na hata kifo ki katika maisha yetu. Je, mwanzo wa haya yote ulikuwaje? Mambo yalikuwaje hapo awali? Je, uharibifu huu ulikuwepo vile vile tangu mwanzo, ama kuna kitu fulani kilileta mabadiliko? Na kama mabadiliko hayo yalikuja, yalisababishwa na nini? Na mabadiliko hayo yalitokea kwa mtindo gani? Tukishatambua mambo hayo, ndipo tutaenda kugundua ni kipi ambacho kilitokea. Ukitafakari kwa uzuri kisa cha uumbaji, ukasoma ile sura ya Mwanzo, sura ile ya kwanza, utaona ya kwamba mtiririko wa siku za uumbaji, zile siku sita za uumbaji, kwa kila siku ambapo Mungu alihitimisha kazi ya uumbaji, alihitimisha kwa sentensi ya kusema ya kwamba kazi aliyoifanya ni njema. Naam, ni njema sana. Sasa swali la kujiuliza, kama uumbaji wa Mungu huu ulikuwa ni mwema sana, na ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 utaona ya kwamba Mungu anahitimisha kwa sentensi inayosema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Habari ya vitu alivyoviumba Mungu kuwa vyema sana ilimaanisha nini? Je, inahusisha habari na mtindo wa maisha yetu ambayo hayafurahishi, maisha ambayo yamejawa na huzuni? Je, inahusisha kifo? Je, inahusisha majanga, matetemeko ya ardhi na adha zote ambazo tunaweza tukaziona katika maisha yetu haya? Anasema ya kwamba katika majifunzo ya lesoni yetu hii, anasema tamko hili la Mungu kusema mambo yote aliyoyaumba ni mema sana na vitu vyote alivyovifanya ni vyema sana, vilimaanisha ya kwamba vyote alivyovifanya Mungu vilikuwa vyema na vikamilifu, naam vitakatifu. Anasema hapakuwa na tufani, matetemeko ya ardhi, njaa, maradhi na vitu vingine vyote. Hawakuwepo wauaji, wezi, waongo na waovu wa kila namna, na kiufupi dhambi na madhara yake havikuwepo. Ni nini ambacho kilitokea na kusababisha mabadiliko yaliyopo leo?
Tunaenda kujifunza kwa kina juu ya somo letu kupitia vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza tunaenda kuchunguza jinsi mambo yalivyokuwa mwanzo, jinsi ilivyokuwa hapo awali. Na katika kipengele hiki tutaenda kuangalia mambo makuu matatu. Tutaenda kuangalia kisa cha uumbaji kwa ufupi, na tutaangalia kipengele kingine jinsi mwanadamu alivyoumbwa, kiumbe huyu wa pekee kati ya viumbe alivyoviumba Mungu. Tutaangalia jinsi alivyoumbwa, na kipengele cha tatu tutaangalia kusudi la uumbaji. Naam, kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Na sehemu nyingine ya somo letu itahusisha kujifunza hali ilipobadilika na mabadiliko haya yalitokeaje. Naam, ni nini sasa kilichojiri juu ya uumbaji mtakatifu wa Mungu? Sehemu ya tatu ambayo kimsingi hatutaigusa sana, ingawa tutatoa kama maelezo ya mwanzo, kwa sababu ni sehemu ya somo la pili na mwendelezo wa majifunzo katika masomo yote 13 ya robo hii. Na kipengele hicho kinasema ni kipi ambacho kilifanyika kurejesha mambo katika hali yake ya mwanzo. Ni nini Mungu alikifanya ili kurejesha mambo yawe sawa? Tupitie kidogo kisa cha uumbaji kwa ufupi. Wengi tunafahamu Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na ukisoma mtiririko wa siku za uumbaji kama nilivyotangulia kusema, Mungu alihitimisha kwa sentensi nzuri. Anasema kila alichokifanya Mungu aliona ni chema. Naam, hata ile siku ya sita katika ile Mwanzo 1:31 Mungu aliona vyote alivyofanya ni vyema sana. Naam, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Kwa hakika kazi yote ya uumbaji, shughuli yote ya uumbaji na vitu vyote alivyofanya Mungu vilikuwa ni kazi iliyokuwa imetukuka na njema sana. Cha kushangaza katika kisa cha uumbaji, Mungu hajatoa maelezo ya kina akana kwamba anatetea hoja ya yeye kama muumbaji. Hajatufafanulia sana, lakini ametoa sentensi fupi tu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Inaishia hapo. Ni juu yako ewe kiumbe kuamini ama kutoamini ya kwamba Mungu aliumba ama hakuumba. Tuangalie mafungu kadhaa hapa ambayo yanaeleza zaidi juu ya hii habari ya uumbaji. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 9, Mungu imeeleza ya kwamba Mungu ndiye ameumba vitu vyote. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 1 na kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 10 pamoja na Isaya 40 mstari wa 28 inaeleza ya kwamba Mungu ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Pamoja ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 2 kinaeleza Mungu ndiye aliyeufanya ulimwengu, na tukisema ulimwengu ni pamoja na sayari zile zingine zote, ulimwengu wetu ikiwemo na sayari dunia. Zaburi 100 mstari wa 3 inafafanua na kubainisha ya kwamba watu au binadamu wameumbwa na Mungu. Mafungu mengine Matendo 17 mstari wa 26 pamoja na fungu letu kuu la Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi 27 anasema watu wote wametokana na mtu mmoja, naye ni Adamu, ambaye ndiye aliumbwa mwanzo pamoja na mkewe Hawa. Jambo la pekee la kujiuliza, ndugu na rafiki unayetufuatilia, je, tunakubalianaje na huo ukweli wa kibiblia ya kwamba Mungu ni kweli ndiye muumbaji wa vitu vyote pamoja na sisi wanadamu? Tunaweza tukatoa uthibitisho gani? Tunatumia kipengele gani kuyaamini hayo mambo? Tunatumia hatua gani, kigezo kipi ambacho kinaweza kutupatia usadikisho halisi? Neno katika majifunzo yetu ya somo hili limebainisha ya kwamba hakuna kinginecho ambacho kinaweza kutupatia usadikisho isipokuwa imani peke yake. Imani ndiyo ambayo inaweza kutupatia usadikisho, kwa sababu hata wale wa kundi lile lingine ambao hawaamini juu ya uwepo wa Mungu nao pia wanapaswa kuamini ama kusimamia hiyo hoja yao kwa imani tu. Kwa nini kwa imani? Kwa sababu kiumbe au yeyote yule hakuwepo wakati wa mchakato wa uumbaji.
Kwa hivyo hakuna yeyote yule ambaye ameumbwa na Mungu aliyekuwepo. Wale wanaoweza kuamini ya kwamba tumeumbwa na Mungu lazima waamini kwa imani, na wale ambao hawawezi kuamini ya kwamba ulimwengu umetokana na Mungu, aidha ile imani ya kimizimu ambayo inaamini ya kwamba tumetokea kutokana na mabadiliko aidha ya viumbe ama mabadiliko kulingana na muda ulivyopita, nao pia kwa hoja yao hiyo wanapaswa kuamini kwa imani peke yake. Lakini ukweli thabiti unabaki pale pale ya kwamba Mungu ndiye muumbaji. Sasa tuangalie namna jinsi ambavyo kiumbe wa pekee mwanadamu alivyoumbwa na Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27 tumeshalisoma hili fungu ya kwamba Mungu aliwaumba wawili, mwanamume na mwanamke aliwaumba, na tena aliwaumba kwa mfano na sura yake. Mwanzo 2 mstari wa 7 anaeleza sasa mchakato halisi wa uumbaji uliofanyika. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, naam akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu huyo akawa nafsi hai. Huo ndio mchakato uliofanyika wa uumbaji wa mwanadamu ambaye ni kiumbe pekee ambaye ana sifa tofautishi na viumbe wengine. Katika uumbaji wa siku 5 wa viumbe vingine, Mungu alitamka tu na ikawa. Lakini siku ya sita katika hitimisho la uumbaji kwa mwanadamu ambaye ni kiumbe wa pekee, Mungu aliketi chini na baraza la kiungu likajadili ya kwamba na tumfanye nani? Mwanadamu kwa sura yetu na mfano wetu. Na mwanadamu akafanyika. Naye ni upi? Mwanamume na mwanamke waliumbwa. Jambo la kutafakari, ilimaanisha nini mwanadamu huyu kuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu? Zipo hoja ambazo unaweza ukafikiri na wewe pia. Kauli hii ya kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ina maana gani? Ni kwa jinsi gani sasa sisi binadamu tupo katika sura ya Mungu, ukizingatia tuko makabila tofauti, tuko sura tofauti, jinsia tofauti, wa namna tofauti. Je, Mungu alimaanisha nini kutuumba katika sura na mfano wake? Tafakari nyingine ni hii hapa. Je, Mungu anacho kiumbe kinginecho kile zaidi ya mwanadamu alichokiumba katika sura yake? Kama sivyo, hiyo hutuambia nini kuhusu hadhi yetu ya pekee ukilinganisha na viumbe wengine duniani? Tujifunza somo gani kutokana na utofauti huo? Ni jambo gani lingine ambalo linamfanya mwanadamu kuwa kiumbe wa pekee? Hebu tuangalie kwa undani zaidi. Nini maana ama Mungu alitaka tuelewe nini kutuumba kwa mfano na sura yake? Ukizingatia ya kwamba Mungu huyu tunayemtaja ni nafsi ya kiroho, naam, ana tabia za kiungu. Imeelezwa katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Sasa inawezekanaje huyu Mungu aliye nafsi ya kiroho na mwenye tabia za kiungu kufanana na kiumbe mwenye nafsi ya kimwili na ambaye hana tabia kama za Mungu? Inakuwaje? Mungu alimaanisha nini? Ukweli ni kwamba maelezo ya lesoni yetu yameeleza ya kwamba kwa namna fulani tunafanana na Mungu katika hali zetu za kimwili, kiakili na kiroho. Ingawa Biblia hugusia zaidi katika maeneo mawili makuu, katika hali ya kiakili na kiroho. Mungu alitazamia nini? Alitazamia tuwe katika mfano na sura yake kwa jinsi gani? Kiakili, mwanadamu anafananeje? Anakuwa mfano wa Mungu kwa namna gani kiakili? Anasema mwanadamu ameumbwa akiwa na akili ya utambuzi. Mungu ana utambuzi, Mungu ana utashi, na hivyo mwanadamu ameumbwa akiwa na akili ya utambuzi, akiwa na uwezo au uhuru wa kuchagua mema au mabaya, uhuru wa kuwaza na kutenda kulingana na kauli ya hiari ya kuchagua mema au mabaya. Utambuzi wa akili ya mwanadamu ndiyo ambao unamfanya awe kwenye mahusiano halisi na Mungu. Huwezi ukawa kwenye mahusiano baina ya mwanadamu na Mungu bila kuwa na akili. Kwa hivyo tunafanana tu mfano wa Mungu kiakili kwa sababu tuna utashi, tuna akili, Tuna uhuru wa kuchagua, na hivyo tuna uwezo wa kuchagua kuwa kwenye mahusiano na Mungu ama la. Kiroho tunakuwaje mfano na sura ya Mungu? Mwanadamu ameumbwa akiwa mtakatifu na mkamilifu, na hivyo ameumbwa akiwa na nia ya kuabudu. Mwanadamu yeyote yule ambaye ni kiumbe wa Mungu ana nia ya kuabudu, na hata kama asipomwabudu Mungu aliyemuumba aweza kuabudu kitu kinginecho chochote kile. Wanadamu wote duniani wanaabudu kwa sababu hiyo nia Mungu ameiumba kwayo. Na hivyo Mungu yeye ana sifa ya kuabudiwa, mwanadamu ana sifa ya kuabudu. Kimwili tunafananaje na Mungu? Mungu hana mwili kama wetu, lakini tunafananaje katika sifa za kimwili na Mungu? Jambo la kwanza ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 29 hadi 30, anasema mwanadamu alipaswa awe mwakilishi wa Mungu hapa ulimwenguni, na ndiyo maana mwanadamu aliumbwa kwa awamu ya mwisho baada ya viumbe vile vingine vyote, ndipo mwanadamu akaumbwa. Na hivyo Mungu alitamani, alitarajia na kutazamia kwamba mwanadamu awe mwakilishi wake hapa duniani. Alipaswa kushiriki katika kazi ya uumbaji kwa kutumia uwezo ambao alipewa na Mungu. Ukisoma lile fungu la 29 la Mwanzo 1, anasema Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke. Tendo la kuzaliana ni tendo jema ambalo Mungu alikusudia kumshirikisha, kumuhusisha mwanadamu ambaye ni kiumbe wa pekee katika kuendeleza uumbaji wake, na hivyo anakuwa ni mfano na sura ya Mungu. Amepewa uwezo huo wa kushiriki katika jukumu la kuendeleza uumbaji kwa njia ya uzazi. Nikusomee maelezo kadhaa hapa ambayo yanafafanua zaidi juu ya namna ambavyo mwanadamu yu mfano na sura ya Mungu kutoka kitabu cha Roho ya Unabii cha Wazee na Manabii ukurasa wa 46. Anasema mwanadamu alipaswa kuwa na mfano wa Mungu katika mwonekano wa nje na katika tabia. Akili yake ilikuwa na uwezo wa kuelewa mambo ya mbinguni. Upendo wake ulikuwa safi, hamu ya chakula na hisia ilikuwa chini ya utawala wake. Naam, alikuwa mtakatifu na mwenye furaha kwa kuwa na mfano na mkamilifu katika utii wa sheria yake. Kwa hivyo mwanadamu katika mwonekano wake alipaswa aonekane akiwa mtakatifu, akiwa mkamilifu. Katika tabia alipaswa awe mkamilifu. Mwenendo wake ulipaswa uwe mkamilifu. Kwa namna hiyo, sura na tabia ya Mungu tukufu ilipaswa ionekane kwa viumbe wengine kupitia mwanadamu. Waweza kujiuliza, kwa hiyo kama tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, je, na sisi binadamu ni Mungu? Je, mwanadamu ni Mungu kwa hoja hiyo? La hasha. Kwa nini? Mwanadamu ni mfano na sura ya Mungu tu, wala si Mungu. Yupo mmoja aliye na mwili wa kibinadamu, na yeye pekee ndiye chapa halisi ya Mungu. Yeye pekee ndiye amebainisha tabia ya Mungu. Yeye pekee ndiye amemfunua Mungu. Alikuja akaishi kwetu akiwa pamoja nasi. Waebrania 1 mstari wa 3 na wa 4 inasema, yeye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, amefanyika bora kuliko malaika. Naye ni nani? Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Yeye pekee tu ndiye chapa halisi ya nafsi yake. Mwanadamu ni mfano na sura yake tu, wala si Mungu. Kwa nini? Sifa tatu za kuwa chapa ama kuwa Mungu halisi ziko tatu tu ambazo zinamfanya Yesu Kristo kuhusika katika nafsi ya uungu, ambayo nazo ni zipi? Ya kwanza, Yesu Kristo ni chapa ya nafsi ya Mungu katika asili. Asili ya Mungu ni nini? Ufunuo 1 mstari wa 8, Mungu ni Alfa na Omega. Yeye ndiye mwanzo na mwisho wa vyote.
Sifa nyingine katika tabia, Yesu ni chapa ya Mungu katika tabia. Mungu ana tabia gani? Mungu ni roho. Naam, Mungu ni pendo. Yohana 4 mstari wa 24. Na sifa ya tatu, Yesu Kristo ni chapa ya nafsi ya Mungu katika makusudi. Makusudi ya Mungu na mawazo yake ya juu zaidi na njia zake hazichunguziki na mwanadamu. Isaya 55 mstari wa 8. Kwa hivyo basi, mwanadamu ama kiumbe awaye yote ile asijilinganishe na Mungu. Yeye ni kiumbe tu aliye na mwili na ambaye ana sifa za kuitwa Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Tuone kwa ufupi jinsi somo letu lilivyotuelekeza. Kusudi sasa la Mungu kumuumba mwanadamu ni lipi? Kwa nini Mungu amuumbe mwanadamu katika upekee huo? Kwanza, amuumbe akiwa na sura na mfano wake. Tumegundua ya kwamba hakuna kiumbe awaye yote ile zaidi ya mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura yake. Na hivyo mwanadamu alipewa majukumu kadhaa. Ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 29 hadi wa 30, ya kwamba mwanadamu alipewa jukumu la kuzaa, jukumu la kutawala, jukumu la kuitisha na kuviongoza viumbe vile vingine vyote. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu kwa namna hiyo ni nini? Lesoni yetu imetueleza maelezo yafuatayo. Anasema Mungu alituumba katika sura yake ili uhusiano wa upendo uweze kuwepo baina yake na sisi. Mwanadamu pekee zaidi ya viumbe wale wengine wote alitazamiwa ndiye awe sehemu ya familia ya kimbingu, amwakilishe Mungu kwa wale viumbe wengine wote. Sasa tuingie katika sehemu ya pili ya somo hili ambalo sasa inaingia kwa kina zaidi juu ya ulizo la somo letu hasa. Ni nini kilitokea? Uumbaji wa Mungu ni mtakatifu, vyote alivyovifanya ni vyema sana. Ni kipi kilitokea kuharibu uumbaji ule na mambo yakabadilika? Hali ilibadilika lini? Mambo yaliharibika lini? Sikiliza, anasema tatizo hili lilianzia nyuma sana, tena mwasisi wake akiwa ni malaika mkuu Lusifa ambaye ni shetani kwa sasa. Kabla ya kuingia kwa uovu, kulikuwa na amani na furaha katika ulimwengu wote. Sheria ya upendo ilikuwa ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Sheria ya Mungu ya upendo ilihudumu na ilidumu kukuwa ni sehemu ya serikali ya Mungu. Lakini malaika huyu mwasi, malaika huyu ambaye ni Lusifa, akainua chuki dhidi ya Kristo ambaye hatimaye ilizaa dhambi na uovu. Kwa nini aliinua hii chuki? Huyo shetani alitamani heshima ambayo Baba alikuwa akiitoa kwa mwanawe. Mkuu huyu wa malaika alitamani uwezo ambao ulikuwa si wake, na kwa uhalisia ulikuwa ni uwezo wa Kristo. Mungu kwa hekima yake alimruhusu shetani kuendelea na mawazo yake yale, kuendelea na nia yake ile, na hatimaye chuki ikapevuka na kuwa uasi. Na jambo la kujifunza zaidi, kabla ya anguko lake, Lusifa alishika nafasi ya kwanza kati ya makerubi waliofunika katika kiti cha enzi cha mtakatifu. Uasi wake huu waweza kuusoma kwa utulivu katika kitabu cha Ezekieli sura ya 28 na Isaya sura ile ya 14. Uasi wa shetani ulidhihirika wazi wazi lini? Ambapo ndipo mambo yalibadilika sasa hasa. Ulidhihirika wazi wazi, nia yake ilithibitishwa wazi wazi wakati wa tukio la uumbaji wa mwanadamu. Na ndiyo maana mwanadamu huyu yu katika vita, vita kuu, pambano kali kati ya giza na nuru. Na kama tulivyoona mwanzoni katika maandiko, aliyehusika katika uumbaji ni Mungu pekee, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shetani hakuhusika kwa sababu hana sifa za kuitwa Mungu, na moja ya sifa ya kuwa Mungu uhusike katika makusudi, katika maamuzi ya kiungu, na hivyo shetani hakuhusishwa. Jambo hilo lilimfanya shetani agafirike na kumwonea wivu Yesu Kristo ambaye ndiye muumbaji halisi wa mwanadamu. Maelezo Yanasema hivi: walipokwisha kuiumba dunia na wanyama juu yake, Baba na Mwana walitekeleza kusudi lao lililopangwa kabla ya kuanguka kwa Shetani, kufanya wanadamu kwa mfano na sura yao. Walikuwa wamefanya kazi pamoja katika uumbaji wa dunia na kila kiumbe hai kilichokuwa juu yake. Na sasa Mungu alisema kwa mwana wake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo mwanadamu wakati anaumbwa, Shetani alikuwa bado hajadhihirisha lile kusudi lake, na katika lile tukio ndipo nia yake ya uasi ilithibitika halisi kwa kumwonea wivu Yesu Kristo. Na katika tukio hilo ndipo tatizo lilianzia hapo. Naomba nikusomee maelezo haya hapa kidogo kutoka kile kitabu cha Wazee na Manabii. Anasema, na kama tulivyo na mbele ya kusanyiko la mbinguni, mfalme alitangaza kwamba hakuna mwingine isipokuwa mwana pekee wa Mungu angeweza kushiriki katika makusudi yake, na kwa huyo alipewa kutekeleza mashauri ya nguvu ya nia yake. Ni Yesu Kristo aliyehusika katika uumbaji. Shetani hakuhusika. Na hivyo mwanadamu alipoumbwa, Shetani alikuwa bado hajafukuzwa katika makao ya mbinguni. Lakini baada ya uovu ule na kukomaa katika moyo wake na nia yake kudhihirika, alifukuzwa akatupwa katika ulimwengu. Wakati huo Mungu alimwekea mtihani mwanadamu katika ile bustani ya Edeni alimokuwa anaishi. Mtihani ule ulikuwa ni wa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tujiulize, Mungu alilenga nini kuweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya katikati ya bustani ya Edeni? Mungu alitaka mwanadamu atumie uhuru aliokuwa nao kutii ama kutokutii sheria ya Mungu ambayo ni upendo. Na kwa kweli Mungu alitamani mwanadamu awe mtakatifu na kuwa sehemu ya familia ya mbinguni daima. Katika lesoni yetu ukurasa ule wa 13 toleo la walimu unaweza ukasoma, linasema hivi: kibiblia, wakati Mungu anapobariki, Mungu huwezesha utendaji au utimilizaji wa kile alichokibariki. Tunasoma ya kwamba Mungu akawabariki, akawaambia zaeni. Lakini jambo la kujiuliza, kama walikuwa wamebarikiwa, walifikiaje kuasi sheria ya Mungu? Na sheria ipi ambayo Mungu alikuwa ameiweka? Ni kanuni moja, katazo moja. Aliwaambia matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ile Mwanzo 2 mstari wa 16 hadi wa 17. Na mustakabali wa jamii yote ya wanadamu umejengwa katika hili katazo. Mwanadamu hakupewa mambo mengi ya kumchanganya. Alipewa agizo moja tu la kimbingu ili aweze kulizingatia. Kwa kutii angedumisha sifa ya kuwa kiumbe mwenye mfano na sura ya Mungu na kudumu kuwa katika mahusiano na Mungu. Maelezo ya ufafanuzi katika ile lesoni yetu ambayo yamenukuliwa katika Seventh Day Adventist Bible Commentary volume ya 1000 na ukurasa wa 1082, anasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, ili baada ya kipimo na jaribu mwanadamu aweze kuwa mmoja na wa familia ya mbinguni. Lilikuwa kusudi la Mungu kuijaza mbingu kwa familia ya kibinadamu, ikiwa wangejionyesha wenyewe kuwa watiifu kwa kila neno lake. Kwa hiyo Mungu hakukusudia mwanadamu kuasi. Mungu hakumwekea mwanadamu mtego, na kama mwanadamu angeshinda lile jaribu, angeendelea kuwa na jamii iliyo takatifu, jamii iliyo na mfano na sura ya Mungu. Sura ile ya 3 ya kitabu cha Mwanzo inaeleza namna uasi wa mwanadamu ulivyotokea.
Na mwanadamu kwa kumkubali shetani alipoteza haki ya kuwa na mfano na sura ya Mungu, na atendayo yakawa yanamtukuza shetani, na hivyo msiba ukaingia na uhusiano wa Mungu na mwanadamu ukavunjika. Nini kilitokea? Dhambi ndiyo iliyotokea. Nani aliyesababisha? Shetani ndiye aliyesababisha. Mwanadamu alihusikaje? Alimpokea shetani kama kiongozi wake na akakubaliana kuwa kwenye jumuiya ya timu waliomwasi Mungu, na hivyo madhara ya dhambi yakawa ya juu ya mwanadamu. Tumaini gani sasa mwanadamu alilolipata katikati ya msiba mkubwa, msiba ambao ulisababishwa na dhambi, dhambi ile ambayo ililetelezwa na shetani baada ya ushawishi wa shetani juu ya lile katazo ambalo mwanadamu alikuwa ameambiwa ya kwamba usile wala usiweze kutumia matunda ya mti ule ulioko katikati ya bustani, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Katikati ya msiba, tumaini gani lilipatikana? Mwanzo 3 mstari wa 15, neno la Bwana likasema, linasema ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Neno hili la kiunabii lilitamkwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Baada ya jambo gani? Baada ya msiba, baada ya anguko kuingia kwa mwanadamu. Mbingu zilisikitika, Mungu alihuzunika, malaika nao walihuzunika. Msiba ukaingia kwa mwanadamu. Suluhisho gani? Jambo gani lifanyike kumrejesha mwanadamu? Tayari ameshapoteza sura na mfano wa Mungu. Utakatifu umeshapotea. Sifa zote ambazo Mungu alimuumbia kwayo kwa ajili ya kujenga uhusiano wa Mungu na mwanadamu zikawa zimepotea, na hivyo uhusiano ukavunjika. Mungu akatoa tangazo, tangazo ambalo ndani yake lina tumaini, tangazo ambalo ndani yake lina ahadi ya kwamba ataweka tangu siku ile uadui kati ya mwanamke na kati ya nyoka. Ni nani? Mwanamke ni jamii ya wanadamu. Nyoka ni nani? Shetani na waasi wote. Na hivyo basi Mungu alitoa unabii huu ya kwamba uzao wa nyoka utamponda mwanamke kisigino na uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa. Kupondwa kichwa kwa nyoka maana yake ni kuangamizwa kwa shetani. Na hivyo maelezo haya yalitoa tumaini ya kwamba hatimaye huyu mdanganyifu, huyu ambaye amesababisha mambo yaharibike, ataangamizwa, naye ni shetani. Na hilo lilikuwa ni tangazo la amani la kurejeshwa ambalo lilitolewa na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyetoa hiyo ahadi na Mungu ndiye muasisi wa agano. Agano hili ambalo ndilo tunaenda kujifunza katika robo hii, agano la Mungu la milele, agano la ukombozi. Na kimsingi somo lijalo ndilo linaenda kuzungumza juu ya muasisi wa agano, muasisi wa agano ambaye ni Mungu mwenyewe, ya kwamba baada ya mwanadamu kuasi aliyeumbwa na Mungu, Mungu mwenyewe akaweka agano, na msingi wa agano la Mungu ni upendo. Naomba nisome muhtasari hatimaye nihitimishe somo hili la kipi kilichotokea. Sema, Mungu alituumba katika sura yake ili uhusiano wa upendo uweze kuwepo baina yake na sisi. Japokuwa uingiliaji wa dhambi ulitia giza umoja wa awali, Mungu anatamani kurejesha uhusiano wetu kupitia katika mpango wa ukombozi. Mungu anatamani turejee kupitia mpango wa ukombozi. Kama viumbe tegemezi, maisha huwa na maana pale ambapo mtu anaingia kwenye uhusiano halisi na Mungu. Maisha yetu hayawezi kuwa na maana tusipokuwa na Mungu. Maisha yetu Hayawezi kuwa na sura na mfano wa Mungu yenye utakatifu isiyo na waa ndani yake tusipokuwa na mahusiano na Mungu. Nani aliyekuja kutuunganisha kati yetu binadamu na Mungu wa mbinguni? Ni yeye aliyetolewa katika ahadi ya agano, naye ni Yesu Kristo pekee ndiye ambaye amekuja kuturejesha upya. Wiki kesho tuna somo zuri sana, mwasisi wa agano. Usiache kuwepo na Bwana akubariki sana. Tuombe. Mungu, asante kwa kuwa nasi katika somo hili. Tumegundua kilichotokea ni kibaya, nacho ni dhambi, ndicho ambacho kimevuruga maisha yetu katika hali zote. Lakini tumaini lipo ya kwamba Yesu umemtoa kwa ajili ya wanadamu wote. Kristo ndiye mfariji na ndiye mpatanishi, ndiye mrejeshaji wa wanadamu walioasi. Jukumu letu ni kumwamini huyu Kristo. Tusaidie, tutie imani kwa Yesu na ukaweze kutuokoa. Ni katika jina lake Yesu Kristo, amen.